Mheshimiwa Alhaj Abdallah Bulembo atafuatiwa na Mheshimiwa Vedastus Mathayo. Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipata nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, cha kwanza ni kupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotusomea kitabu chake ambacho kina mafungu kama 9 hivi. Lakini la pili nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa ziara anazozifanya kusimamia utekelezaji wetu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Makamu wa Rais Mama Samia anavyozunguka kuweka mambo sawa huko, na Mheshimiwa Majaliwa na mawaziri na wengine wote, na kupongezeni sana kwa mambo mnayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika sijui ni 5 au 10.
Dakika 10.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naibu Spika, la kwanza nitaanzia kwenye eneo la madini. Na naomba declare interest, mimi ni mchimbaji mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tumpongeze Rais, makamu wake, waziri wa madini na waziri aliyehamia kwenye uwekezaji kwa mkutano tuliofanya pale Dar es Salaam siku 2. Tunawapongeza sana serikali kwa kuweza kuwasikiliza wadau wa madini. Lakini katika eneo la madini tuliahidi mambo mengi. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi Kivu ilitoa kodi kwenye 27, tukaenda royalty 6 kuongeza 1. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini hapa nataka kuwaomba Wizara ya Madini na wachimbaji wenzangu wadogo wadogo. Tulikubali mbele ya Rais kwamba tutalipa kodi. Tulikubali mbele ya Rais hatatorosha madini. Tulikubali mbele ya Rais kwamba lazima tukusanye kodi ya nchi hii ili nchi iweze kuendeshwa. Nikuombeni Wizara ya Madini na Tume, acheni kuchekacheka na watu wanaoharibu dhamira nzuri ya wachimbaji wadogo. Tumekubaliana mtu akikamatwa na madini mahakamani, tena hujumu uchumi basi. Lakini hapa hapo ndani ya wizara hawa wachimbaji wadogo wanasimamiwa na watu wa Wizara ya Madini, wafanyakazi. Hawa wafanyakazi wa madini ambao si waadilifu, waanzeni kuwachuja, wasituletee matatizo. Sisi tumeshakubali kuchimba, tumeshakubali kulipa kodi, lakini utajikuta watu wanaungana wanafanya jambo baya sana hili. Nimpongeze waziri wa madini, juzi nimuona Chunya, wale watu wameondosha, waondoshwe wengi, wako watu wengi sana wanaoharibu kwenye sekta hii. Sekta hii ni nzuri, mwaka kesho wakati tunasomewa hotuba, sekta ya madini itakuwa imepanda maradufu. Kwa hiyo msingi ni kwamba sisi tunachimba lakini tulipe kodi. Lakini wizara na tume wasimamie watu wao, kwa sababu kule ndani ndio wapandisha leseni, anampa huyu na huyu, anageuza huku na huku. Lakini kama hatuwezi kuipa umuhimu kama rais alivyoipa umuhimu, kodi hii ukusanyaji wake utakuwa shida. Pale pale kwenye madini walikamatwa watu wa makinikia, wakazuiwa michanga yao. Sheria imekuja. Kuna wenzetu ambao hawana matatizo ya kulipa kodi na kusafirisha michanga yao. Kwa nini hamwapi ruhusa serikali ikapata pesa yake? Wanakosa gani hawa? Mtu yuko tayari kulipa kodi, mtu hana tatizo, ni mchimbaji. Kuna watu wamewekeza katika nchi hii. Kwa nini hamwaruhusu wakafata taratibu, kodi ile ikakusanywa? Na kuombeni sana watu wa madini, ili eneo ni nyeti, lakini kuna watu wanafirisika, kuna watu hawahudumiwi. Kwa hiyo mimi naomba kosa la mtoto mmoja lisimzuie mtoto mwingine kupata haki yake ya maisha. Kwa hiyo nakuombeni sana watu wa madini, nendeni muangalie eneo hilo. Wale watu ambao hawana shida mwaruhusu wasafirishe, walipe kodi. Kwa nini wanarundika, wameweka mitaji, watafilisika, watakuwa hai, si nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la madini, kabla sijamaliza nende ardhi hapo.